Wale wenyewe wanaendanga hivi, wanapatikana ndani ya nini? Ndani ya giza. Amena.
Amina.
Mambo mengi inafanyika, wachawi wanarukanga usiku. So mkeshe na kuomba, msije mkafanya nini? Mkaanguka ndani ya majaribu. Ndugu zangu, nitakwambia ndani ya giza, wakati unaingia ndani ya giza ndio majaribu inakusongelelea kabisa. Juu ni nini? Unaingia ndani ya ubaya. Wakati unatenda ubaya ndio majaribu inakukujia, changamoto. Juu ya nini? Wewe umeingia ndani ya usiku. So
Roho i radhi,
akasema mkeshe na kuomba, mkeshe na kuomba kwa sababu msije mkaingia katika majaribu. Ndiyo mimi najua roho iko tayari, roho ni tayari, lakini mwili ni dhaifu.
lakini mwili ni dhaifu.
Roho inataka mimi nitaachana tu na hii ubaya, mimi nitaacha hii ubaya, lakini mwili nayo, mwili inataka tu, mwili inataka tu, mwili inasonga sana. Amena.
Amina.
Unataka kufanya kazi za Mungu lakini mwili inasonga, au na chakula, maisha magumu, sijui magonjwa, utafanyaje? Changamoto tele. Juu ya nini? Ukumbe umekaribia kusinzia, umekaribia ndani ya usiku. Kesha na kuomba usije ukaanguka katika majaribu. Twende.
Akaenda tena mara ya pili,
Akarudi tena mara ya pili.
akaomba akisema,
Kwa nini hakuwa anaomba na wao pale? Hawangelala. Kama Yesu angeomba na wale wanafunzi pale hawangelala, lakini alikuwa anawaacha, anaenda pembeni kidogo. Yeye kwa kwenda kuomba anarudi, wamelala.
Akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki
Akaomba tena akisema, Baba yangu, Baba yangu, ikiwa inawezekana kikombe hiki
kiniepuke,
kiniondoke. Yesu alichoka na ile kikombe.
nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe.
Nisipokunywa kiniondoke, lakini mapenzi yako tu yatimizwe Baba.
Akaja tena
Akarudi tena kwa wanafunzi, tena akakuta wamelala.
akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito.
Kwa sababu ni ndani ya giza. Ndani ya giza lazima macho ikuwe mazito. Amina.
Amina.
Ndani ya giza lazima macho itafanya nini? Itakuwa mazito.
Akawacha tena akaenda,
Sasa wakati alirudi hakuambia kitu, aliangalia hivi, macho yako ni mazito. Juu ya nini? Unataka kulala. Macho yao ni mazito. Akawaacha, akarudi tena mara ya tatu. So
akaomba mara ya tatu
akaomba tena mara ya tatu.
akisema yale maneno.
Hivyo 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 tu, Baba yangu, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kinipitie mbali, lakini kwa mapenzi yako basi itimilike tu.
Kisha
Akateremka tena kwa wanafunzi.
akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike,
Akawaambia, juu mnataka kulala basi. Sasa mulale mpumzike.
tazama saa imekaribia.
Akawaambia ile saa yenyewe nilikuwa nasema, saa sasa imekaribia. Nyie mulale tu basi, mulale, laleni juu mnataka kupumzika.
Na
Baba, mimi nimechoka sana na mafundisho, nimechoka sana na saa kukuja, nimechoka. Sawa, tunakwambia weka. Neno la Mungu halilazimishwi, ni kuongeleshwa na kufundishwa. Ukikubali sawa, ukikataa sawa. Wewe mwenyewe ndio unaamini. Ndio unasikia walipoamini wa Samaria, walipoamini, ukiamini ndio unatumiwa sasa. Amena.
Amina.
Akamwambia laleni sasa. Lakini
Saa imekaribia
saa imekaribia.
na mwana Adamu atatiwa katika mikono ya wenye dhambi.
Saa imekaribia juu ya kulala kwako. Juu ya kulala kwako saa imekaribia, wakati mwana wa Adamu atatiwa katika mikono ya nini? Ya wenye dhambi.
Ya wenye dhambi.
Mwana wa Adamu ni nani? Mwana wa Adamu ni nani?
Yesu ni neno.
Yesu ni nani? Ndio vile. Saa imekaribia wakati sasa neno litaingia ndani ya ubaya sasa. Uko na neno na unaanza kutenda ubaya.
Mwana wa Adamu ametiwa katika mikono ya wenye dhambi. Amina.
Amina.
Kana kukesha, omba sana, usije ukaanguka, usije ukarudi nyuma, usije ukalala, usilale. Usilale. So,
Ondokeni twende zetuni. Tazama,
haya, muondoke sasa twende zetu.
yule anayenisaliti amekaribia.
Tazama, tazama. Yule mwenye kunisaliti amekaribia. Si amekaribia, tuko na yeye, saa yake ndio imewadia vizuri. So, juu ya nini? Usingizi. Usingizi ni shida. So,
Basi alipokuwa katika kusema, tazama,
alipokuwa akisema, tazama,
Yuda mmoja wa wale thenashara akaja.
kumbe Yuda alikuwa ameenda. Ile kitabu yetu tulisoma la Sunday ilisema ya kama Yesu alisema hivi, kuna mmoja wenu atanisaliti, si ndio? Ndio sababu unaona afuatanisha vile mahubiri ndio mpate kuelewa.
Ndio.
Yesu alisema, tazama mmoja wenu atanisaliti. Wakauliza nani? Nani? Petro akasema mpungie mkono muulize ni nani mwenye atamsaliti. Yesu akasema, mwenyewe nitamegea tonge, nikimpea yule ndiye atanisaliti. Akamega tonge akapea Yuda. Yesu akamwambia fanya venye unafaa kufanya kwa uwepesi. Amen.
Amina.
Yuda kwa kupokea tonge akatoka mara moja kwenda, si ndio?
Ndio.
Alitoka mara moja akaenda. Kumbe wakati alienda, nao Yesu na wanafunzi wake wakatoka nao wakaenda. Iskarioti si ameenda, Yesu na wanafunzi wakaenda.
Ndio.
Iskarioti alienda kwa wasaliti, Yesu na wanafunzi wake wakaenda kwa mlima Getsemani. Yuda ameenda kusaliti na wao wameenda kwa mapenzi ya Mungu, kuomba Mungu kusudi neno litimie. Tunakuja hapa sisi wote ili neno litimie, lakini ndio nikasema lazima ujiulize, neno litatimia wewe ukiwa pande gani? Juu ukitenda ubaya neno litatimililia tu kwa ile ubaya wako, na mwenye kutenda uzuri ndio kuja kubainisha uzuri na ubaya. Amen.
Amina.
Kumbe wakati Yesu alimega toka akampea Iskarioti. Iskarioti wakati alitoka na wao pia wakatoka. Wote wakatoka, wote wakatoka.
Wakatoka.
Wanaenda kupatania wapi? Iskarioti alijuaje Yesu? Kwa nini hawakurudi mpaka kwa nyumba? Jo, Iskarioti aliacha Yesu na wanafunzi wake wapi? Kwa nyumba. Kwa nini hakurudi na wale wasaliti ndani ya nyumba akawaambia ndio huyu Yesu? Alijuaje Yesu ameenda kwa mlima mzee nani Getsemani? So, wote walienda kupatania wapi? Kwa mlima kule, kwa mlima wa Getsemani. Ndani ya msitu.
Basi alipokuwa katika kusema,
Basi Yesu alipokuwa katika kusema,
tazama, Yuda mmoja wa wale thenashara akaja,
Yuda mmoja ndani ya wale thenashara akaja. Kumbe alikuwa ameenda, akaja sasa.
pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu.
Alikuja na kundi kubwa sana la wauaji, maadui. Wewe mtu wa Mungu unahitaji kushikanisha na waadui, wasaliti, waasi. Unaenda kujiunganisha nao aje? Papa alisema, papa alisema, papa alifanya, anafanya, msaliti. Amena.
Amina.
Achana na wasaliti, fuatana na watu wa Mungu, akina Jeshara, akina Petro, fuata akina Petro kwa kwenda kwa maombi. Usiende kukuja na kundi ovyo. Aha.
Wametoka kwa wakuu na makuhani na wazee wa watu.
Wametoka kwa wakuu na unasikia makuhani, watu wenyewe wanajiita watu wa Mungu. Makuhani, ndio sababu kuna vitabu wenyewe mwanzo mwanzo nikisema watu wenyewe walitangulia. Hawakufanya mapenzi ya Mungu, walifanya yao mambo yao wenyewe. Mtu akauliza, na unataka tuambie, watu walikuwa wanauliza, papa, sisi unataka kutuambie wazazi wetu hawakuabudu Mungu vizuri? Ndio. Ndio. Wote wenyewe wanaabudu Mungu katika hali ya mwili, hawayuko sawa. Unasikia hawa wa makuhani, si watu wenyewe wanajiita watu wa Mungu, lakini walikuja na ile kikosi Ya nani?
Ya Iskarioti.
Ya Iskarioti. Wanakuja kufanya nini? Sikia, twende. Rudi pale. Soma papa.
Na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu
Walikuwa na mapanga na marungu.
wametoka kwa wakuu wa makuhani
Wametoka kwa makuu wa makuhani na wazee.
na wazee wa watu.
Huyu ndio mzee wa kanisa. Ameshafikisha umri. Mnamwangalia ako na kitambi, ako na koti mzuri, suti mzuri, ni mzee wa kanisa. Amena.
Amina.
Sasa wale kule ndio kunatokanga maneno juu ya nini? Ni mzee, ni mzee lakini katika mwili. Sema amen.
Amina.
Lazima tu atoe atume watu na panga. Mwende mfanye vita. Juu ya nini? Ni mzee lakini katika mwili, katika mwili.
Katika mwili.
So
Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema.
yule mwenye kumsaliti juu, siku moja Yesu wakamshika pale pale, ukiendelea sana wanafunzi wakatoroka, walitoroka. Ukisoma hapo juu Petro alikuwa anaambia Yesu, Yesu. Yesu alisema watanikana, watanitoroka. Petro akasema mimi sikuachi, sitakuacha, kama ni kukufa tutakufa pamoja na wewe. Yesu akamwambia kwanza wewe mwenyewe unasema amini amini nakwambia utanikana mara tatu kabla ya jogoo kufanya nini? Kuwika. Petro akamwambia hapana, kama ni kukufa. Lakini wakati maadui walikuja na mapanga na marungu, kila mtu kwa vichaka, Yesu akabaki. Hapana, hawakukimbia. Amina.
Amina.
Walikuja wakamshika Yesu. Wakati walimshika Yesu ndio waliamini kumbe hii mambo ni reality. Yesu ameenda. Hey! Hey! Wakaingiza sasa uoga. Hawaketoroka kama wako na Yesu. Huwezi toroka kama uko na Yesu. Amena. Juu Yesu ndio kinga yako.
Amina.
Lakini wakati Yesu anamshika anaenda, unabaki mtupu. Ndio uoga inakuingia sasa. Unaona Unaanza kukimbia. Sasa somo usikie.
Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema.
Walimuuliza Yesu, wewe Iskarioti, juu tumeishi kutafuta Yesu. Yesu alitafutwanga na wale watu wanakuja namuuliza, wewe ndio Yesu? Anamwambia mimi ndio Yesu. Wanamwambia hapana. Sasa wanamkataza aje na yeye ndio Yesu. Na anasema mimi ndio Yesu. Wakati wanamwambia hapana, wewe ni Yesu. Anamwambia mimi ndio Yesu. Wanamwambia hapana. Juu ya nini? Walikuwa wanatafuta Yesu, alitembeanga na wanafunzi wake, kumbe walikuwa wanafanana. Fanana kama mwalimu. Sio mwalimu wako hivi, wewe uko tu hivi. Au fanani hata mtu wa hii kanisa, hapana. Last time ndio nilikuwa nasema upendo ndio ishara ya kwanza ya mtu wa hii kanisa, upendo. Sasa wewe una upendo, uko na chuki. Haufanani na sisi. Sasa Yesu wakamuuliza Iskarioti msaliti, tutamjuaje Yesu? Na wanafanana wote, wanafanana. Hata wewe Iskarioti unafanana na Yesu, tutajuaje Yesu? So
Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema,
akasema kwa kumjua Yesu, soma, kwa kumjua Yesu,
nitakaye mbusu huyu ndiye mkamateni.
wakati nitaenda tu kwa mtu mmoja ni mbusu. Oh Yesu, unajua vile nakupendanga. Hii neno iogope sana hii neno. Juzi tunakaanga tunahurumia sana mpaka tunatoa machozi. Juu ya nini? Mtu anafuata njia vizuri, anakuwa mzuri, anajifanya mzuri kwa mtume. Oh papa, oh papa, oh papa. Kumbe hiyo papa papa ni ya usaliti. Kumbe Yesu alijua huyu mwenye anakuja kunibusu, si tena nibusu, anapeana ishara nikamatwe.
Lakini si aliyekubali tu hiyo busu. Aya, unisaliti basi. Unisaliti basi. Ndio mtume. Mtume anakubaliki tu basi. Ah, ongeeni. Mseme tu. Mimi niko ningali tu hivi. Ndio habari ya hii kanisa. Yule mwenye ni tabusu. Sasa Iskarioti alikuja na mapendo ya unafiki, ya kujifanya. Oh Yesu, nakupendanga sana. Akambusu akamuondokea. Ah, wakajua ndio yule. So
Mara akamwendea Yesu akasema, salamu
mara akamwendea Yesu akasema, unasikia? Hai papa ni aje?
Rabi.
Rabi, mwalimu, alimwita mwalimu kwa nini?
Akambusu.
Akambusu, ai mwalimu, mwalimu, papa papa. Hey.
Yesu akamwambia, rafiki,
Yesu akasema nini?
rafiki, fanya uliloniitia.
Rafiki, si ndio? Acha kuja kuniambia mambo ya papa papa. Unaniambia papa papa nini ati Yesu? Oh mwalimu, Rabi. Ah, wewe si umekuja tu kunisaliti. Nisaliti tu mara moja. Juu mimi nashajua chenye kimefanya nini? Kenye kimekuleta.
Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu.
Wakati alimbusu, Yesu na akamwambia wewe rafiki, alimuita rafiki. Mpaka anamuita rafiki, rafiki. Uko rafiki yangu, lakini mbona unanisaliti sasa? Basi rafiki, fanya tu venye unafaa kufanya. Akambusu venye alikuwa ameongea na maadui, wakanyosha mikono wakamshika Yesu.
Na tazama, mmoja wao waliokuwa pamoja na Yesu akanyosha mkono wake akaufuta upanga.
Juu alikuwa ile upanga, nani aliwapea upanga? Nani alimpea upanga?
Si hao ndio walikuja
Makuhani. Makuhani ndio walikuwa wamewapea vijana mapanga, mwende na mpaka na Yesu akijeta mkatakati. Na wale wa kwanza tunasikianga Petero sana. Sikia twende. Mmoja wa wale watu akanyosha upanga.
Akafuta upanga wake akampiga mtumwa wa kuhani mkuu akamkata sikio.
Akafuta upanga wake. Kumbe ye Yesu ndiye alikuwa na wengine pia wenyewe wanatembea na nini? Na mapanga. Huyu mwenye alikata sikio alikuwa wa upande wa Yesu. Ndio Simioni. Simioni alinyosha mkono akakata mtu sikio wa upande wa maadui. Soma.
Ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake,
Yesu akamwambia hapana, hufai kutoa upanga mahali pake. Saa hii ni usiku na kuna maadui, rudisha upanga mahali pake. Aha.
maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga.
Maana wote wenyewe watashika upanga, wataangamia kwa upanga. Njoo wamekuja na mapanga, wataangamia tu na mapanga zao. Wewe mtu wa Mungu hufai kufanya nini? Kushika upanga. Aha.
Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu,
Ama wewe sasa Petro, ni Petro alikuwa anaambiwa, ama wewe unadhani mimi siwezi mulilia Mungu wangu?
naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12. Samahani. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu,
Wewe unadhani kama mimi siwezi ita Mungu anitetee?
naye ataniletea sasa hivi
Yeye anaweza niletea hii saa
zaidi ya majeshi 12 ya malaika.
zaidi ya majeshi 12. Juu nyinyi mko wanafunzi 12, mnadhani nyinyi ndio security yangu? Hapana. Naweza mlilia Mungu wangu akanitumia jeshi la mbingu likuje linitetee. Aha.
Yatimizwaje basi maandiko?
Sasa maandiko yatatimiaje kama uko na jikinga kinga? Papa, mimi naogopa sana mchawi. Na unaogopa mchawi wa nini? Acha mchawi akuroge. Tukuje tukurogore. Ndio nguvu za Mungu zipatikane, zionekane. Sema amena.
Amina.
Hey, ama mchawi akuje aokoke. Akuje akae tu umusiku. Oh papa, mimi siwezi kana yule mama anakuanga mchawi. Hivyo ndipo watu wanafanyanga wageni ndani ya hii kanisa. Sema amena.
Amina.
Unapata mtu anamtenga tu anakanga peke yake. Juu ya nini? Ni mchawi. Ni mchawi. Iko inafanyikanga papa ndani ya hii kanisa. Wachawi wako wengi.
Lakini watu wakishajua ni mchawi, mimi nikae na mchawi aniroge. Wanakaa pembeni, mimi sitakaa na mchawi. Hapana, kaa na mchawi, kula na mchawi. Yeye Mungu atafanya nini? Atakulinda. Wewe unadhani kama Mungu hawezi linda mtu wake? Atakulinda tu. Ndio kwa sababu Yesu anasema wewe unanipigania, unanipigania nini? Wewe unadhani mimi sina uwezo wa kuita Mungu wangu aniletee majeshi? Na sasa kama nitaita wapige, neno litatimia aje? Wewe kama unasema tumfukuze yule mchawi, basi Mungu ataonekanaje kuna nguvu ya kuokoa? Si umwache pale ili neno litimie. Amen.
Amina.
Twende.
Yatatimizwaje basi maandiko ya kwamba hivyo ndivyo vilivyopaswa kujiri?
Lazima vikue vile.
Saa ile Yesu akawaambia makutano, je, mmetoka kama kumkamata mnyang'anyi wenye panga na marungu ili kunishika?
Mnakuja kukamata kama mnakuja kukamata mwizi ama mnyang'anyi. Mko na mapanga, mko na marungu. Si mkakuja tu mnikamate na mungenikamata tu.
Kila siku naliketi hekaluni nikifundisha.
Unasikia kwa nini walimuuliza Iskarioti tutamjua aje? Yesu anawaambia, kila siku mimi nilikuwa naketi hekaluni nikifundisha, mlinijua. Si ndio mkunijua, mlinijua tangia kitambo. Lakini mbona ulikuwa unauliza Iskarioti tutamjua aje Yesu? Yesu sasa anajibu hiyo swali. So,
Kila siku naliketi hekaluni nikifundisha, msinikamate.
niliketi hekaluni kila siku nikifundisha. Kwa nini hamkuwa mnanikamata?
Lakini haya yote yamekuwa ili maandiko.
Lakini yote mungenikamata kule mwanzo ili maandiko ikuje itimie mwisho kwa wakati wake.
Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia.
Ndio vile sasa wakati sasa wanafunzi walisikia hivyo, kila mtu mbio ndani ya vichaka. Yesu anaangalia, sina mtu, nimebaki na baba yangu peke. Ndio kwa sababu tunasema usitegemee mwanadamu, usitegemee mwanadamu. Mtegemee Mungu wako, mtumainie Mungu wako peke. Ndio atasimama na wewe mpaka dakika ya mwisho ya pumzi yako. Amena.
Amina.
Mtu atakuacha, papa mtu atachoka na wewe, mama mtu atakuchoka, lakini Mungu hawezi kukuchoka ukimtumainia. Atakuwa na wewe mpaka mwisho wa pumzi yako. Walimwacha Yesu, Yesu akabaki peke yake. Walikuwa wanafanana na Yesu, ndio kwa sababu uliona wakauliza Petero, wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Hapana, hapana, hapana. Baada ya kutoroka pale, siku moja akipita pita wakamuona. Ndio yule, ndio yule mmoja wao. Hey! Unaweza jibu. Na Yesu hayuko saa hizo amekamatwa. Hapana, hapana, mimi si mwanafunzi wa Yesu, hata simjui. Mbona hata kusema papa mtu wa hii kanisa kwa kusema tu anajulikananga huyu ni wa hii kanisa. Ni wetu. Wanakuambia ndio kwa sababu uliona wakati Musa alizaliwa wakamuweka kwa kitunga, kwa ile kikapu, wakamrusha kwa maji. Wakati mwanamke wa mfalme alikuja akachukua mtoto, mtoto akalia, wakasema huyu ni mtoto Mwibrania. Kwa kulia tu unajua, kwa kulia, kwa kuongea unajua huyu mtu ni mtu wa hii kanisa. Kwa kuongea tu unajua. So Petro akaongea, mimi si wa Yesu. Hata kusema kwako hiyo ni ya kanisa la Yesu Kristo ulimwenguni. Amen.
Amina.
Akakimbia, mimi si wa hii kanisa. Wakamwambia, hata tu kutembea kwako wewe. Hivyo vile unatembea ukienda, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Ndio jogoo ikawika, Petro alilia akasema, kweli maandiko imetimia. Maandiko imetimia. Imetimia. Yesu alimwambia utanikana. Kwa nini tunakuambia ngoja tu siku zinafika utaona hivi na hivi na hivi? Mbona usijitayarishe mbele? Mbona usiamini kusudi sitimilie uanze kulia? Papa achana na hii, uachane nayo. Mama achana na hii, achana nayo. Papa fuata neno, fuata neno. Mimi nakwambia kule mbele. Amini mimi nakwambia kule mbele utakula matunda ya hii mateso yenyewe unateseka kwa kufuata neno la Mungu. Amen.
Amina.
Amini venye nakwambia kule mbele utakuja kushukuru sana. Utakuja kuishi vizuri sana.
Fuata tu neno litatimia. Ile lenye niko nasema litatimia. Siku moja utanikumbuka, papa alisema. Venyewe Petro alikumbuka Yesu alisema nitamkana, jogoo itawika mara tatu. Isaya 59 mistari yake 56 mistari yake ya 9. Isaya 59 mistari yake ya 56 mistari yake ya 9.
Isaya
Isaya 69 66 56 9. Isaya 56 9 yake Isaya.
56 9 Isaya. Enyi hayawani wote wa nyikani
Sasa usikie Yesu alisema musilale, musilale, kesheni na kufanya nini? Na kuomba, maana hamujui saa wala majira.
na kuomba.
Watu wanaenda kanisani kukesha na kuomba, si ndio?
Ndio.
Nani mwenye anawaombesha? Nani mwenye anawakeshesha? Ni swali nafaa kujiuliza. Ndiyo, Biblia inasema mkeshe na kuomba. Yesu alichukua wanafunzi wake yeye akaenda na wao akawaambia tukeshe, mkeshe pamoja na mimi, kesheni na mtume. Mtu mwingine anaweza kuja kukuchukua mwende mkeshe na yeye, lakini jiulize ni mtu aina gani? Ni mtu mgani huyo mwenye anakuja kukukeshesha? Soma usikie.
Enyi hayawani wote wa nyikani,
Enyi hayawani wote wa nyikani, ndio ninawaambianga, ndio nikawaambianga ni watu hayawani.
njoni
Mkuje enyi hayawani wote wa nyikani, mkuje, mkuje mkule.
mle. Enyi hayawani wote wa mwituni,
Enyi hayawani wote wa mwituni,
walinzi wake ni vipofu.
walinzi wenyu ni vipofu, wenyewe wanawalinda ni vipofu. Kipofu atakulindaje? Atajuaje kama adui anakuja? Atakuteteaje? Oh baba, hii kanisa iko na watu wadogo sana, acha niende kwa kanisa hii iko na watu wengi. Kumbe unaenda kwa vipofu. Kipofu atakulinda aje? Sisi hatulalangi tu tuko macho. Papa, nimeona hivi na hivi na hivi. Tufanyaje? Papa, tuombe. Tunaomba. Hatuyuko vipofu. Mlinzi, mtu mwenye analinda mwanafunzi wake. Yesu hakuwa analala anaacha wanafunzi, yeye alale wanafunzi wakae macho. Mlinzi ambaye si kipofu. Papa, kuna ishara nimeona iko hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa ukuje tupinge, kuje tupinge. Ndio mlinzi wako yule, mlinzi mzuri, mwenye hata kutetea, mwenye hata kupigania maisha yako. Jua alivaa silaha za vita. Lakini wale kimbilia walinzi wengine ambao ni vipofu. Mlinzi kipofu ataona aje adui anakuja? Ataona aje jambo mbaya kwako na ni kipofu haoni? Ataenda hata kupiga adui, kumbe anakupiga na wewe. Amen. Ndio kwa sababu unaona kwa kanisa wanaomba yule mtu mwenye anakuwazianga mabaya, tunamwombea kufe, na wewe mwenyewe pia unawazianga watu mabaya, haujiui wewe mwenyewe.
Amina.
Ndio kwa sababu nikakwambia kipofu mwenyewe anakulinda, anaweza kuwa anapiga adui, jua haoni, kumbe anakupiga na wewe na anakuangamiza. Kisha atakwambia pole na ushangamie. Soma baba.
Walinzi wake ni vipofu
Mwache kukimbilia watu, hamjui watu. Amini mwenyewe Mungu ametuma.
wote, pia
Walinzi wake ni vipofu na wote pia hawana nini?
hawana maarifa.
Hawana maarifa. Maarifa wanaitoa wapi? Hawakufundishwa na mtu. Mtu tu aliamuka, mimi na mimi naweza kuwa pastor. Nifanye nini? Ni suti tu na Biblia. Kidogo kidogo hivi nikuitisha sadaka haraka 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 haraka, nimenunua gari. Ndio wewe sasa ukitokea kule, hii kanisa inakuanga hapa, unaingia. Unapata venyewe wanaimba nyimbo, wanatukua, wamejaa hivi, kumbe wamejaa kwa kipofu, mtu mwenyewe hana maarifa. Ndio mnamfuata hawaongozi. Hey!
Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa
Walinzi wake ni vipofu, wote hawana maarifa. Wanawaita ni maumbwa, wote ni maumbwa.
waliobubu,
Ni umbwa. Atasema Mungu amesemea wapi? Mungu anasemanga na umbwa. Mungu anaongea na umbwa aje? Ataongea na umbwa saa ngapi? Umbwa yenyewe ilalangi usiku, ni kuzunguka tu hivi na hivi, inapita hivi inapita hivi. Mchana ndio inalala, unapata imenyorosha miguu inalala pale. Mungu ataongea na umbwa saa ngapi? Bubu, umbwa ni bubu. Ha?
hawawezi kulia,
Hawezi lia. Umbwa atalia aje? Atalia aje? Ama mjui maana ya kulia. Twende.
huota ndoto,
Wadada, oh, niliota. Mama, niliota ndoto. Ndoto ilikuwa inasema hivi, kuna mchawi jirani yako. Mungu ataongea na umbwa saa ngapi? Umbwa inaota. Twende.
hulala, hupenda usingizi.
Kumbe umbwa inalala inapenda usingizi. Umbwa gani yenyewe inapenda usingizi? Wachawi. Maadui wanakuja, umbwa imelala pale. Wanapita tu na umbwa iko pale. Umbwa kipofu, bubu, yenyewe haiwezi lia, iseme mwizi, mwizi amekuja. Mnyang'anyi. Na wewe ndio unasema ndio mlinzi wako sasa. Twende tu nikuambie ni akina nani wenyewe naongelelea. Soma. Fuateni neno la haki. Msiangalie udogo wa watu.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana,
Naam. Mbwa hao tena ni wachoyo, wakipata kitu. Ndio kwa sababu unaona kwa hizi makanisa wewe ndio unapeleka tu, ninapelekea pasta, ninapelekea pasta, huyu pasta atakula nini? Huyu nini? Wewe mwenyewe pasta aliwahi kuja kwako lini? Aliwahi kupea nini wewe? Wakati ulikuwa na shida umefika mwisho au kulala njaa, pasta yako akiwa wachoyo. Uko na maunga na mapesa kwa akaunti, mshirika wako analala njaa. Aje? Aje, wewe mtu wa Mungu. Mtu anafungiwa nyumba. Wewe unasema kuja tuombe Mungu afungue milango na uko na pesa kwa akaunti. Aje? Mungu mchoyo. Soma.
hawashibi kamwe.
Hawezi shiba. Ati nimetosheka sasa na sadaka zenye mmeleta. Hii Sunday msilete sadaka. Ukimpea 1,000 achukua. Milioni 5 achukue tu. Hata shiba aje? Hawashibi. Na ndio nyinyi mmejiweka kwao. Hawashibi. Kazi ni kukula. Kukula ndio kwa sababu unaona kuna mavitambi. Watu wazito. Kumbe ni mbwa mchoyo. Mbwa bubu. Mbwa mwenyali, mbwa kipofu. Soma. Soma.
Na
Unasikia sasa wenyewe tunaita umbwa, umbwa ni akina nani?
hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno,
Ni wachungaji. Tuko tunaongelelea wachungaji. Hatuongelelei hayawani wa nje ama umbwa za kawaida. Tunawaita hivyo juu ya tabia zao. Ni wachungaji.
wasioweza kufahamu neno.
Wenyewe wafahamu neno, ndio tunaita maumbwa. Hawajui neno la Mungu na wanajiita watu wa Mungu. Aje.
Wote
Hao wote
pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe.
wamegeuka upande, wanafuata tu njia zao. Ndio kwa sababu unaona mtu anabuni tu njia ya kufanya nini? Ya kutafuta pesa ndani ya mifuko ya watu. Wanatafuta faida yao tu wenyewe. Wachungaji, wachungaji umbwa. Na ndio mlinzi wako, wanakuambia ni walinzi wako. Na vipofu, kipofu ataona aje mambo yako? Haya, unapata sasa mlinzi mwenyewe anaona mambo yako unamchukia. Ah, baba ananifuatilianga sana, mimi sitaki mambo. Si wengi walikimbia. Amena, walikimbia.
Amina.
Juu ya nini? Papa anaona sana mambo yao. Sasa umepata mlinzi mwenye hata kuonea mambo, hatari ikikuja anazuilia haraka. Wewe sasa unamkimbia. Juu ya nini? Wewe ni mtu wa giza. Unapenda ndani ya usiku. Huruma sana. Soma.
Kila mmoja kwa faida yake,
Kila mmoja anafuata kwa faida yake, na wewe unaenda pale kwa ajili ya kufaidisha mtu.
toka pande zote,
Aha.
toka pande zote.
Kutoka pande zote,
Wanafuata fedha yao toka pande zote.
husema, njooni nitaleta divai,
Usema, wanasema mkuje, mimi nitaleta divai.
na tunywe sana na kileo, na tunywe sana kileo,
Ha? Wanasema njooni nitaleta divai, alafu tukunywe sana kileo.
na kesho itakuwa kama leo,
Na kesho itakuwa kama leo.
sikukuu kupita kiasi.
Tutasherehekea tu tena sikukuu kupita kiasi. Aha.
Mwenye haki hupotea,
Wenye haki sasa wanapotea. Mtu alikuja tu kwa kanisa kwa ajili ya kutafuta Mungu, lakini mwenyewe unaingia, unapotea, unapotezwa na kiongozi kipofu, kiongozi bubu.
mwenye haki hupotea, wala hakuna atiaye hayo moyoni.
Hakuna mwenyewe anaweka mambo mazuri moyoni. Tena kile kitabu. Kumbe angalia sana kiongozi wako, mlinzi wako. Mlinzi wako ni kipofu ama kwa macho? Ni bubu ama anasema? Ni vitu zenyewe unapaswa, ndio kwa sababu kuna kitabu ilisema chunguzeni msiamini amini kila roho. Ndio inakuja kwa ile kitabu, kwa apply kwa ile kitabu. Amena.
Amina.
Soma Wathesalonike wa kwanza mistari yake ya 5:5. Tesalonike wa kwanza 5:5. Mlinzi mwenyewe akeshi anapenda usingizi.
5:5 Wathesalonike.
Wathesalonike, soma
Basi yeye aliye mjane.
Wathesalonike wa kwanza.
Samahani.
Hey, papa. Tesalonike 5:5. Soma.
5:5 Wathesalonike wa kwanza.
Aha.
Kwa kuwa ninyi nyote
Kwa kuwa ninyi yote husikia Mungu, hapo mwanzo Mungu aliweka miangaza kwa nafasi ya mbingu ipate kuangazia dunia. Ikawa hivyo, aliweka miangaza miwili mikubwa ipate kutia nuru juu ya uso wa nchi. Amena.
Amina.
Soma.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru
Kwa kuwa nyinyi wote sasa mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana.
na wana wa mchana. Sisi si wa usiku
Nani alikwambia sisi tunatembeanga usiku? Sisi si wa usiku, kwa sababu wa usiku wako na baba yao.
wala wa giza.
Sisi sio wa giza wala si wa usiku.
Basi tusilale usingizi,
Tusilale usingizi, venye Yesu alisema mkeshe na kuomba, kesheni na mimi tuombe. Akakuja akapata kina Petero wamelala. Kwani walikuwa wa mchana ama walikuwa wa usiku? Wewe jiulize, wewe uko wa mchana ama wewe ni wa usiku? Wanasema sasa nyinyi kwa kuwa mmekuwa wana wa mchana, si wa usiku.
basi tusilale usingizi kama
Msilale usingizi kama
wengine,
wengine walalavyo. Msilale usingizi. Yesu alisema kesheni na kuomba. Kesheni na kuomba kusudi tujaze watu.
bali tukeshe na kuwa na kiasi.
Ndiyo, tukeshe na kuwa na kiasi.
Maana alalao usingizi
Wenye wanalala usingizi, wanalala usiku.
hulala usiku,
Kwa usiku huwezi kaa macho, huwezi. Huwezi.
lakini sisi tulio wa mchana
Lakini sisi wenyewe tuko mchana, tuwe na kiasi sana.
tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo,
Ale tukijivika kifuani imani, upendo, upendo, upendo ni silaha ya kukutoa katika giza, katika usiku. Upendo ndio ninazungumzianga sana ndani ya kanisa. Upendo, upendo ni silaha kubwa. Upendo, penda nini, penda nini, penda nini, shirikianeni pamoja, silaha kubwa sana.
na chapeo yetu iwe tumaini la wokovu.
Tumtumainie tu wokovu, tutumainie wokovu, tuachane na dhambi na ubaya. Lakini pendo, penda nini, penda nini, penda, penda ndugu yako, penda dada yako, penda, mpenda nini, ni silaha kubwa. Amena. Na nyinyi si wa usiku, nyinyi ni wa mchana. Kesheni na kuomba, kwa sababu baba yenu ni wa mchana, aliwaweka katika nuru, mtoke ndani ya giza.
Zamani mlikuwa katika giza, bali sasa mmekuwa wa mchana. Amen.
Amina.
Mwenende katika mchana. Mtembee kama watu wa mchana. Watu wa mchana unavanga vizuri, unatembea kusudi watu wakuone. Lakini usiku unatoka tu penyewe unataka, jua hakuna mwenye atakuona. Ndio kwa sababu unaona mambo inaharibikana ndani ya usiku. Soma kitabu papa, tumalizie.
Ndio.
Zaburi. Zaburi 13:3 yake. Tunamaliza, twende.
13:3 Zaburi.
Soma. Sasa tufanye aje? Tufanye aje?
Ee Bwana,
Tuombe Mungu. Tufanye aje? Tu Yesu alisema tukeshe na kuomba. E Mungu, sasa tuombe. E Mungu. E Mungu.
Mungu wangu, uangalie uniitikie,
E Mungu, Mungu wangu. Mungu wangu, Mungu wangu, uangalie uniitikie.
uyatie nuru macho yangu,
Uyatie nuru macho yangu, usitie giza, kwa sababu nikiwa ndani ya giza nitalala.
nisije nikalala usingizi wa mauti.
E Mungu, e Mungu, Mungu wangu, uangalie macho yangu, uyatie nuru, nisije nikalala usingizi wa mauti. Amena.
Amina.
Soma tena.
Ee Bwana, Mungu wangu, uangalie uniitikie,
E Bwana, e Bwana Mungu wangu, uangalie na uniitikie. Mungu haitikii kila mtu.
uyatie nuru,
Mulilie Mungu, mulilie Mungu. E Bwana, e Bwana, uniangalie, uniitikie.
uyatie nuru macho yangu
Uyatie nuru macho yangu. Mungu akiweka miangaza mikubwa miwili, itie nuru juu ya uso wa nini?
wa nchi.
Wa nchi, wa dunia, na ni wewe. Sasa mulilie Mungu tena akutie ile nuru juu ya uso wa nchi, ndio kwa macho yangu. E Mungu, e Mungu, uniangalie uniitikie. Ndio kwa sababu tukasema Mungu aliupenda ulimwengu, lakini hakupenda ulimwengu wote. Kwa kawaida wanaona Mungu alipenda ulimwengu wote, sawa. Lakini wajuanga, ulimwengu, kuna ulimwengu wenyewe inamchukiza Mungu. Na Mungu ndiye anaifanyanga kuwa utupu na giza. E Mungu, e Mungu, uniangalie, uniitikie. Uweke nuru yako kwa macho yangu ili nisilale usingizi wa mauti. Soma papa, tumalize.
Adui yangu asije akasema,
Adui yako jua na kutanga ndani ya usiku, asije akasema nimemshinda.
nimemshinda.
Alikuwa anajifanya ati anafuata kanisa la neno, kanisa la roho, kanisa lenyewe linaonana. Tumemshika aje?
Watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa.
Wamenitafuta yo yo yo, wamenitafuta wajue mimi niko wale waganga wamenitafuta yo yo yo, wamenitafuta wajue
Mimi niko wapi? Wamenitafuta yo yo yo, wamenitafuta wajue mimi niko wapi?
kwa weza wa Mungu tutaruka kwa hewa, tutaruka kwa hewa, watapita wapi na kilalo kiko juu ya.
Tutaruka kwa hewa, watapita wapi? Na kilalo kiko juu sana.
Wamefunga nyara watu hawa wakisema kwamba akipita tutamukamata.
Watu hawa wakisema kwamba akipita nitamukamata.
Wasikukamate, amina. Kaa juu katika nuru, wasije wakakukamata wakasema tulimkamata, aya tumemuweza sasa. Soma.
Nami nimezitumainia fadhili zako.
Mimi Mungu wangu kweli nimekutumainia, nimetumainia fadhili zako.
Moyo wangu unaufurahia wokovu wako.
Moyo wangu sasa uanze kufurahia wokovu huu. Acha kwanza tuanze kufurahia uzuri wa hii kanisa sasa.
Naam, nimwimbie Bwana
Naam. Sasa ndio nitamwimbia Bwana.
kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu.
Ile basi imenikumbusha wimbo ya taifa ya mataifa. Siona imanga sijui tumwimbie Bwana. Iko hiyo na tena kuna hii yenyewe na hata zinaenda zikipotea. Kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Ndio hiyo wanaimbanga vile. Lakini sio vile wanasema tutamwimbia Mungu pale. Tutamwimbia ndio upate tena ile kitabu pale nyuma juu nilianzia katikati. Ile ya Mathayo. Wanasema hivi Yesu, ile ya Mathayo 26:36, 26:36.
Ukianza 30 na 26 mistari yake ya kwanza ukiteremka, wanakwambia Yesu baada ya kuimba ndio walitokanga sasa wakienda. Waliimba kwanza ndio wakaendanga. Amena.
Amina.
Tulikuwa tunazungumzia jambo kuhusu usilale ama usingizi. Usilale ama usingizi. Achana na usingizi ama usilale. Yote inaeleweka. Amen.
Amina.
Amina.
Kama kuna mtu ako na swali hajaelewa habari ya usingizi. Hapo umeongelea tu usingizi, usingizi, sijaelewa ni usingizi gani? Unaweza uliza. Ama papa, mimi sijaelewa nafasi fulani. Unaweza uliza. Tupate kukujibia, tufunge mkusanyiko siku leo. Hamna swali. Kuna swali? Amena.
Amina.
Amina.
Kumbe kuna swali, tumeelewa sisi wote, tusilale wala tusisinzie. Kaa ukikesha, taa yako weka mafuta. Ile taa ndio ndani ya giza unawasha taa, ndio itakumulikia, itakupea nuru. Ile nuru macho yako itakuwa inaangalia nuru. Venye Mungu amesema, mtu analia pale, "Ee Bwana, ee Bwana, uniitikie, uniitikie Mungu wangu. Uweke nuru ndani ya macho yangu nisije nikalala." Ndio ile taa yenye tunakuambia. Taa yako weka mafuta ili usiku keshe nayo pale. Amena, itakusaidia sana kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amen.